Hatupaki mafuta, sawa. Leo ni mambo ni live. Leo tunakaa na ile topic inawasha, mbona pesa ndio zinaongea 254, eh?
Live.
Tunasema ukweli, Kenya hii uko na akili, unapiga luku zako, eh? Lakini kuna msee hapo hivyo tu ametulia, mzae ni mzae kwanza ametulia hivi, ama kadem fulani kako na do,
Sana sana mpoa.
na hako ndio kanaongea kwa sababu ndio kadosi, unacheki? Yaani wewe bila pesa, pesa ndio passport, pesa ndio ID, pesa ndio sauti yako. Yaani kama una pesa wewe sauti yako haina volume. Unaona, unasikia? Kama una pesa sauti yako haina volume.
Aina tuning.
Sasa tukitune hapa hivi tuna tune.
Mm.
Hawa wasee hawawezi sikia juu ni kaa the moment hatuna volume, lakini siku moja watasikia tukiwa na volume.
Sisikii. Kwanza na tunafaa tunatoa hiyo doba.
Watajua kumbe tulikuanga na volume mahali.
Tunafaa tunatoa hiyo doba. Kama una pesa sisikii.
Sisikii.
Eh. Ama tutafute kabit tuone kama inaweza ndana.
Kama una ganji sisikii. Eh.
Sasa tutafute kabit hapa tuone.
Ati karibu kwa podcast ya MABOYZ Podcast.
Maboyz Bodyguard.
Karibu kwa podcast ya MABOYZ Podcast.
Kwanza leo tunaingia na doba lines.
Watch this video till the end.
Leo tunataka kuona kama tuko na wasanii kwa ground ama aje. Street talk.
Street talk, street talk, street talk, street talk.
Sasa tusikie leo kama tuko na wasanii kwa nyumba. No, sikaa wewe ama huwezi kuwa msanii.
Wasanii.
Kwanza unaroga. Kama una pesa sisikii.
Unafanya kwanza hadi tunaroga kama una pesa sisikii. Hebu roga tusikie.
Ayo, huo ni danza.
Janza aje na biti.
Ah, ndo hiyo basi. Ati kama una pesa sisikii, wewe vako zako mi sidai. Ati kama una dosi kama hizi sides, usikam hizi sides. Kama una dosi kama hizi sides. Na kama una do usikam hizi sides. Na kama hutoi form unabaki home. Na kama huvai fiti unabaki kwa mamako. Ati sikia hiyo story.
Ati pesa ndio inarani mtaa. Kama una pesa sauti yako ina volume, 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 volume. Pesa ndiyo volume, volume, volume. Pesa ndiyo volume. Kama una volume hauna do, kama una do mademu anakutambua. Kama una do, kama una do maboys hawakutambui. Cheki, kama uko na do maboys wote wanakutambua. Cheki, tambua boys kama uko do, kama una do wacha aende. Advice yako haina weight. Kama una do cheki, je.
Ati advice yako jieke kama una pesa.
Ni hivyo. Ni hivyo, ni hivyo. Ni hivyo, usanii itakaa baadaye.
Advice yako umesema nini ujieke kama una pesa?
Turudi kwa turudi. Advice yako weka kama una do. Venye tulikuwa tunaongea manze, it has been days kutoka to post. Kaeni rada, si tu post.
Zote.
Si tu post, hata kama hakuna quality, si tu post.
Ona tu quality.
Hadi ile siku hakuna quality, content ni quality, si tu post.
Content, content, content.
Si tu post.
Content hadi imepotea content.
Si tu post. Ati content hadi imepotea, si wewe ndio uliamua kuniingisha vitu zingine za.
Content imesema, imesema pia content imesema pia nyie kama mna pesa msijitafute.
Ndio hiyo, lakini wewe ndio imeambia juu mimi nakumbuka content.
Nakumbuka content.
Content is the king manze, mimi nakuanga nimekumbuka content.
So wewe umesikia content ni gani ama hadi hujasikia nikisema?
Content ni kutafuta do, na ndo hii natafuta hapa hivi.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Ndo hii sasa content ni kukuwa na do.
Do. Na si do tu.
Bro, hustle ni lazima.
Na si do tu.
Life ya Kenya haikuji kwa dream. Life ya Kenya haikuji kwa dream. Ukitaka success lazima uchome mafuta.
The only dream which come true ni kukojoa kwa kitanda.
Ndo hiyo the only dream that comes through ni makosa.
Kukojoa kwa kitanda.
Drr, drr.
Makosha.
Hiyo ni mbaya.
Tumekuambia ukweli.
Kwa sauti ya DJ Afro. Hiyo tu ndo the only dream.
Bas. That come true. Hiyo ingine unasaka. Una focus on it.
Juu truth ni kuwa hakuna mse atakupea do ati juu wewe ni mzuri. Hakuna mse atakupatia ganji yoyote ati juu wewe ni mzuri hapa nje. Ama utapewa do ati juu wewe ni mzuri, wewe kang'ethe.
Hakuna za bwerere. Hizi majina mlitoa wapi?
Umeamua.
Sasa Kang'ethe inamaanisha nini?
Ndo nashangaa Wakikuyu walikuwa wanamaanisha nini hapo? Eti kang'ethe.
Kang'ethe.
I wonder. Anipeleke into it.
Mi naona unataka kuzimiwa stima mara ya pili.
Producer ameamua sasa akuje tu. Jo.
Hujalipa token.
Token mazee. Landlord pole. Hizi mambo ndo tunataka tukuje mazee kucheza chini nazo. Tukuwe na do, ndo maana tunajituma tukiwapatia venye mtadu. Hebu waambie venye watadu.
Alafu malandlords wasitupeleke haraka.
Ndo nijue.
Bado watu wanatafuta pesa.
Bado tunalipanga do. Hatukaangi kwa hizi nyumba zenu bure.
Unapata landlord amekufungia keja na padlock mbili na zote hakuna zenye ni zako.
Kwa hizi nyumba. Jo.
Amekupeleka trrr.
Hadi zote hakuna zenye ni zako.
Amekupeleka trrr, anadai tu mkaje.
Jo.
Nataka hakuna pesa.
Kana kuchoma.
Wewe hiyo hustle ndogo ingia tu piga hustle. Taka ni dhora. Na sio dhora unafikiria.
Unajua kitu ngine, kujituma si ati lazima ujitume ati lazima uamke uende nini, lazima uamke ati uende job fulani ya mtu. Kwanza unajua hizi kupatiwa job na watu pia wanakubebanga ufala. Hadi siku gani?
Ndio unaambiwanga be your own boss.
Si ndio? Sometimes jaribu kukua your own boss.
Your own boss.
Jua venye utatafuta njia zenye za kutengeneza pesa ukiwa kwa kitanda, sawa?
Kwa kitanda.
Si ati ukisikia ati options ufikirie ati options lazima options ati lazima ati uende ufanye.
Unaweza fungua profile
Unaweza fungua profile ya dem pale FB.
ya V1s.
Si ndio?
Ya V1.
Hata madem kwanza wao wako na kazi zao personal. Wao system ina favor. Dem anaweza kuambia ni kukuonyesha tu nude tu mara moja ka V1.
Bas. Kwa umetuma wako kadhao.
Kama umetuma hako kadhaa, lakini wewe boys wewe utadua. Hizi advice ni za maboys huko ndani. Ndio maana tunaita maboys podcast.
Maboys Podcast.
Unajua yani si ati nini.
Si Lucy ama Wanjiku, Maboys. Bwa peleke nayo.
Ati msee huko hivyo ako anajenga kaploti kamulu na nduthi.
Wasi waste time.
Wewe uko pale unangoja ati kuzo yako atakupatia kazi kwa ofisi. Amka bro.
Amuna ngoja sizi yako.
Amka.
Sizi yako enda anini aoleke na dosi wa kampuni moja fulani akuorganizie.
Amka.
Tangoja sana.
Utangoja mzee. Sister yako kwanza akiolewa na bwanako na do, hizo do ni za bwanake, si zako.
Na si zake.
Wewe hustle na ukuje kupelekea kutafuta bibi yako.
Na si zake, ni za watoto wake.
Kuja kutafuta bibi yako.
Bana. Oh.
Si ati nini.
Na usitegemee za mzazi sana. Na sijasema usitegemea mzazi. Elewa hizo vitu mbili.
Juu already unategemea mzazi, mi already nategemea mzazi.
Wele, umesikia kitu nimesema? Umesikia kitu nimesema?
Ai, buda ukisema usitegemee mzazi utaumia.
Usitegemea mzazi sana.
Kama mzazi ako na kichele, mkamue viti.
Umesikia venye nimesema?
Kamue hiyo kichele viti mzee.
Usitegemee mzazi sana na bado usikatae kutegemea mzazi. Umeona? Hizo vitu mbili za
Kwanza madhela uokole ile time mzee uko chini.
bana.
Unajua kwanza hata mimi madhe wangu huwachi hizi vitu. Alafu ukuje kuniambia hapo anacheki hivi.
Hebu kwanza nipige mshout out. So mshout out.
Anacheki hapo hivi
Juu unatuambia na wachengi. Jeni big fan.
Madhe manze ki heart manze ki big love. Ki big love manze. Ndio nimempiga shout out ingine big hapo.
Na hii simu yako inashinda ikizima.
Ma. Jo. Sijali. Sasa ndo nilikwambia hii tenje yangu nafaa unaiweka charging, iache kuzimazima.
Nilikwambia utafute simu ya studio mzuri.
Acha kuzimazima uweke.
Hizi simu za black market wache kununua nunua.
Eti hizi simu za
Hizi simu za black market wache kununua nunua.
bana.
Zitahangukiwa session alafu rada.
Juu.
Utaanza kutafuta signal ukizunguka kwa studio.
Sasa unajua saa hii kwanza buda kupata kazi ni ngumu. Sasa ni ile design pia unategemea TikTok likes huko ka live. Naingia at least tu unatumiwa tu flowers.
Bana. Flower.
At least unatumiwa tu flowers at least.
Lakini unatumia tu flowers ukiwa na 1K.
Juu sasa utadua aje manze, mambo kumekauka ni kunare, eh? At least juu si ati una talent.
Brother.
Hiyo tu ndo kitu yenye unaweza fanya. By the way, wase wengi wako na talent hii Kenya yetu. Corruption tu ndo kubwa.
Ama TikTok iruhusu watu kuingia live wakiwa na followers kidogo.
Kwanza unajua hata si hivyo, wa monetize tu TikTok Kenya.
Bana.
Wakimonetize tu TikTok Kenya, Kwanza gava ingekuwa inafikiria venye TikTok ya Kenya itamonetiziwa.
Kuna kanjwa fit.
Watakimbisha tena aje mayouth na pesa sasa? Si mayouth wako na pesa zao TikTok juu ya venye wanajituma kupiga content. Wanasema ukifikisha followers fulani, kwa wenye wako nazo saa hii wa motivate wengine.
Sasa ndo nakwambia hiyo point ya followers.
Kwa wenye wako ukifika ikuweka YouTube ukifika 1K, lakini iwezi kuwa hivyo juu kaa hata ya US haiko.
Ungekuwa unaitikishwa kuingia live ukiwa na
Ukifika tu 10K followers kaa ya US una monetize.
Bana.
Shida Afrika tunakuanga tumekaziwa vitu mingi zinakuaga nyuma. Nipeleke into it. Unajua leo uliingia tu huko tu.
Niko tu.
Nipeleke into it.
Niko tu.
Nipeleke into it.
Si watu wanafaa watafute mamenta. Uko na mentor kwanza?
Ai, mi niko na mentor.
Ama unajua mentor?
Buda, niko na mentor. Mentor yangu ni vitabu na ChatGPT.
Mentor. So unapoteza watu.
Hizo ni mentor msee.
Mentor
Vitabu.
vitabu.
Buda.
Zinakumenta aje?
Ati zinanimenta aje? Buda, zinanifunza vitu nafaa kufanya ndo niendelee, nisibaki tu hapa ati na niko depressed. Nitoke nifanye kazi yoyote yenye nitafanya. Na job ni therapy.
Job ni therapy.
Hiyo ni kitu nafaa ujue tu. Job ni therapy kivya.
Kivyake.
Nipeleke into it, nipeleke into it. Umesikia guys? Sasa kaa uko huko nje au jitumi, we jitume, jua job ni your own therapy. Kama mimi hamuoni vile niko na furaha, nakuanga na furaha video zote, hata muulizangi ni ya nini. Kamadhe kidogo. Alafu tena na job, sasa inakuwa niko na furaha yote tu, do tu, do tu.
Raha zote.
Do zitakam, lakini saa hii niko na haja na kuwapatia something good, something.
Mi kitu naweza tu waambia. Saa zingine unajua pia marafiki inamatter.
Ai, si ndio?
Inamatter na tunakaa nao.
Inamata, tulisema aje? Tulisema ati ukikaa na marafiki uone labda au marafiki ndo wamekazia baraka za change marafiki.
Zako. Change.
Change.
Ukiona hiyo area unakaa ndo mbaya, change.
Ai. Change. Ai, change.
We change kila kitu. Hadi siku itakuwa fiti.
Ai, si ndio?
Alafu una change watu hadi una vibe nao.
Hizo tu ndo ma cheat code tu.
Unatafuta wale wenye tuseme ako na ka business idea mahali yenye mnaweza fungua na yeye.
Ai, si ndio?
Unaona? Kale unajua
Jenga kajina mahali pole pole.
unaambiwanga for a big business itwe company ilianza
Ai, ilianza na mtu mmoja kwanza, tena na kakitu kadogo sana, haikukuja.
ka slogan tu kadogo bas. Ndio ikakuja ikakuwa company.
Haikukuja.
From company ikakuwa sacco, ama inakuanga sacco alafu company. Which is which?
Ni sako buda, unajua iwezi kuwa company once. Buda inakuja inakuwa kakitu kadogo.
So unaanzanga sacco alafu company.
Iwezi kuja ikuwe company. Dagi ya dagi. Kitambo ikuje, unajua company ni kitu iko na shares msee.
Dagis wa dagis. Bana.
Nikaa wewe uko na share big ya podcast. Unacheki kitu kaa hiyo. Sasa ni vitu kaa hizo. Sasa hakuna ati. Alafu sasa venye wase wanaendelea kukam ni venye share zao zinaendelea kubukuka.
Kama
Lakini mtu upatiwange share big kwa kampuni. Ni kaa Safaricom iko na share za wase lakini kidogo kidogo. Sasa kuna ule big.
kidogo kidogo.
Hivyo ndo vitu zi huenda. Serve watu bila haraka. Value ndio huleta cheo, unasikia?
Value.
Value. Kitu tunaonyesha wase, kitu tunafunza wase, content tunapea wase. Tunaambia wase nini?
Ndio unaweza pata kuna wewe unapeana value na kuna wenye hawataki value.
Au wenye hawataki value, ndo maana niliwaambia hata wasi wa hii channel. Waende huko.
Nasikia vibaya huko.
Huko. Huko kwa channel za wenye juu hii channel tu ni ya wasi wenye wanataka value. Mi hata niliamua nikasema, guys, si siku moja mi naitwa ni mentor wase mahali na wapelekea value.
Bro,
Si wase wenye hawataki kuendelea. Mi kwanza niliamua kujitoa marafiki wenye hawafikirii do, marafiki wenye hawafikirii maendeleo, marafiki wenye wote nachuja.
na cut short.
Wote nachuja juu sasa hata alo alo alo
Tasaidiana aje? Halo, halo. Hawashiki simu yako.
Maboys.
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 Maliza sasa, maliza.
Malize.
Wewe uko na kitu ya kumaliza, we maliza sasa.
Dobo we popopo.
Tuko.
What am I saying?
What are you saying? What are you saying?
What is he saying?
Morife, what are you saying?
Well, Morife, I'm running with words.
Say it.
Ama I'm running out of words. Zote zote. Oh. Nakwambia za leo, za stimulant za leo achana nazo.
Sasa mimi kitu yenye naweza waambia juu umeshindwa kumaliza, acha nimalize tu, uko tu hivi.
Ilikuwa inakuja kwa kichwa.
Hizo mastimulant yenyewe ni mbaya, hata nimeelewa.
Zilikuwa zinakuja kwa kichwa.
Manze, kuna kitu tunasema kwa hii podcast, manze ya MABOYZ. Hii Kenya si majuu. Hatuko Marekani
Hiyo ndio ilikuwa inakuja ikakataa.
kwa lugha ya nini?
Na kimombo.
Kwa lugha ya Kimombo, Kiswahili sanifu. Hapa si Marekani. Hapa ni Kenya. Hapa si Tanzania, hapa si Uganda, hapa ni Kenya. Hapa hivi hakuna excuse. Hapa lazima utumie ujanja wa akili. Na niliwaambia akili venye utatumia. Wewe tafuta kitu utafanya hata kani ukiwa umelala, bora unapata do. Bora usikue mngesede.
Mongolize.
Bora usikue mngesede, sawa?
Bana.
Alafu kitu ngine, MABOYZ. Mabo, usubscribe.
Maboys.
Ukisubscribe utakuwa moro wetu sana. Sana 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 sana.
Na usipo bado utakuwa morio.
Hustle ndio option. Kama unataka usikike kwa ground, sauti yako. Hata mimi najua, ndo maana na create value. Siku moja mtaget. Sasa kitu yenye tu nasema
Your voice is your password.
ndio your voice is your money. That's all I can tell you. Your money is your voice. If you don't have anything, no advice yako haina weight.
And your mindset
Kaa saa hii yangu si mnasikia ina weight. Hello.
is your success.
Hello.
Hello.